Mpenzi msikilizaji, karibu tena kwenye Kinaga Ubaga kutoka hapa Bonn. Naitwa Mohamed Khelef. Wiki hii nchini Tanzania, taifa kubwa kabisa katika Jumuiya ya Afrika ya Mashariki, ilianza kwa kishindo cha waraka au tuseme tamko la makatibu wakuu wastaafu wa chama tawala cha Mapinduzi CCM, ambao ulilaumu kile ambacho wanaona makatibu wakuu hao ni kuandamwa na watu ambao wanakingiwa kifua na walio juu yao, kwa mujibu wa waraka huo. Na waraka huu ulielekezwa kwa Baraza la Ushauri wa Viongozi Wakuu Wastaafu wa CCM na Serikali, ambalo linaongozwa sasa na aliyekuwa rais wa Tanzania awamu ya pili Mzee Ali Hassan Mwinyi, na katibu wake ni Mzee Pius Msekwa ambaye aliwahi pia kuwa makamu mwenyekiti wa chama hicho cha Mapinduzi huko nchini Tanzania. Lakini nini hasa hiki chombo ambacho kimepelekewa waraka huo? DW inazungumza hapa na Mzee Pius Msekwa, kama alivyosema, aliyewahi kuwa makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Karibu sana kabisa Mzee Msekwa.
Nashukuru kwa kunishirikisha.
Naam, labda swali la mwanzo kabisa ambalo tungependa kupata ufafanuzi wa kwako ni kuhusu hiki chombo chenyewe. Hiki chombo hiki hasa kinamaanisha nini baada ya yote?
Nafasi ya chombo hiki ndani ya Chama cha Mapinduzi imewekwa katika katiba ya Chama cha Mapinduzi kuwa ni miongoni mwa vikao vya Chama cha Mapinduzi, na kwa hakika jukumu lililotamkwa ni kutoa ushauri kwa chama na kwa serikali zinazoongozwa na chama hicho kuhusu mambo ambayo ni muhimu kwa chama na kwa taifa letu. Ndio nafasi na ndio nguvu yake. Inaishia kwenye kutoa ushauri, sio kufanya maamuzi ya kwake yenyewe au kushughulikia mambo ya utendaji katika chama. Hapana, hivyo viko vikao vingine vinafanya kazi hiyo.
Na sasa kwa mfano, wapi unaanzia huo uwezo wa kutoa ushauri na wapi unaishia? Wakati gani chombo hichi hutoa ushauri kwa chama?
Dhana ya ushauri ni kwamba ushauri huombwa, mwenye kuhitaji ushauri ataomba ushauri, na kwa kuwa katiba inasema hiki ni chombo cha kutoa ushauri kwa chama au kwa serikali inayoongozwa na chama, basi chombo hiki kinasubiri kuombwa ushauri pale chama kitakapoona kwamba kinahitaji au serikali inayoongozwa na chama itakapoona kwamba inahitaji.
Unapoangalia mjengeko wa chama na serikali, na panapohusiwa kwamba lazima ushauri huu uombwe na chama au uombwe na serikali ambayo inaongozwa na chama hicho, mkufu huu wa kuombwa ushauri, nani kutoka kwenye chama akiombe ushauri chombo hichi?
Ndio.
Nani mwenye nguvu?
Kiongozi wa chama,
Yeyote yule au kiongozi mkuu wa chama?
viongozi wakuu wa chama wametamkwa kwenye katiba. Sasa ni ama mwenyekiti wa chama ataomba ushauri au katibu mkuu wa chama ataomba ushauri. Ni utaratibu unajulikana, ndio miko ya ushauri huu. Haushinikizwi, haunyeshi kama mvua mpaka mtu ahitaji ushauri. Kama hajahitaji kupewa ushauri, basi manake hakuna haja ya ushauri.
Kwa maana nyingine ni kusema kwamba chombo hichi kinaweza tu kupokea ombi la kuomba ushauri kutoka kwa kiongozi mkuu wa chama, mwenyekiti wa chama, na si vinginevyo. Kwa mfano, si mwanachama kawaida anaweza kusema kwamba naomba wazee wa chama munishauri kuhusu kitu fulani, au hali imetokezea, tunaomba ushauri wenu.
Maneno ya katiba anasema ni kukishauri chama, sio kushauri mtu binafsi ndani ya chama. Kukishauri chama, na chama kina uongozi wake, na uongozi huo ndio utakaoomba ushauri. Unanipata?
Naam, lakini nataka ufafanuzi hapa kwamba chama kina uongozi wake na uongozi ndio wenye uamuzi wa mwisho wa kutaka ushauri. Maana yake ni kusema kwamba nje ya uongozi hakuna kupata ushauri kutoka baraza hili.
Ndio. Uhitaji ndio matakwa ya katiba. Sasa hayo sio matakwa yangu, ni ya katiba, wala hahitaji ufafanuzi wangu mimi, ni katiba yenyewe inasema.
Na katika hali kama hii basi, kwa mfano huu waraka au tamko ambao limetoka la makatibu wakuu wa zamani wawili ambalo limeandikwa kwenu nyinyi kama baraza la ushauri la viongozi wakuu wastaafu wa CCM, umepita njia sio, kwa sababu wao si viongozi wakuu wa chama, wao hawajawakilishwa na chama kufanya hivyo.
Ndio. Sawa, na nimewashauri hivyo kwamba mmekosea taratibu za chama. Nyie malalamiko yenu mnayapeleka kwenye chama, chama ndio kitaamua kuyashughulikia namna gani. Yaani chama kina vyombo vingi vya kushughulikia, kuna vikao vingi.
Kuna vikao vya maadili ya chama. Kwa hiyo ni chama kitaamua nani ashughulikie, na hakiwezi kuamua kwamba wastaafu ndio washughulikie, kwa sababu wako walioko madarakani hivi sasa ambao ndio wenye jukumu la kushughulikia malalamiko ya wanachama au viongozi au mtu mwingine yoyote. Viko vikao vyenye mamlaka hayo ya viongozi walioko madarakani. Kwa hiyo chama kinajua hilo, hakiwezi kutumia wastaafu wakati wapo watu walioko madarakani wana majukumu hayo. Wanajua hivyo kwa sababu wenyewe walikuwa makatibu wakuu, wanaelewa hivyo. Nanipata?
Nimepata vizuri kwamba Mzee Msekwa, katibu wa Baraza la Ushauri Viongozi Wakuu Wastaafu wa CCM nchini Tanzania. Lakini mwanzo kabisa ulipokuwa unazungumza ulianza kuzungumzia mantiki ya kitu ushauri, kwamba ushauri huombwa, ushauri hautolewi bila kuombwa.
Ndio.
Lakini upande mwingine unapokuja pia mantiki ya kuwepo chombo chenyewe cha ushauri, na kama lazima chombo hicho ushauri kiombwe kwamba tushauri hivi sasa, halafu unakuja katika kuangalia utamaduni na silka na mantiki za siasa katika jamii zetu za Kiafrika kadhalika. Hivi wazee wanapokuwepo, wanapoona pana matatizo, mpaka waombwe na watu kwamba njoni mtutatulie wakati tuna matatizo.
Kama ni ushauri, kama unataka hata wewe, hata mtu binafsi kama wewe ukitaka ushauri kutoka kwa binamu yako au kutoka kwa babu yako aliye hai, si unamuomba akupe ushauri?
Lakini babu yangu ambaye kwa sisi wa Afrika babu ni mzee ambaye ana nguvu, ni mzazi wa mzazi wangu. Kwa hivyo hasubiri mimi kwamba nimwambie babu njoo nishauri. Akiona kwamba nimefanya vibaya ataniita, babu unafanya hivi sivyo mwanangu.
Kwa maana nyingine, ana uwezo, ana mamlaka ya kutoa amri kwako.
Naam.
Unakubali hilo?
Naam kabisa.
Sasa baraza letu halina mamlaka ya kutoa amri. Mamlaka yake kikatiba yanaishia kwenye kutoa ushauri. Haliwezi kujipachika mamlaka mengine ambayo halikupewa na katiba.
Maana yake pia ni kusema kwamba basi ni chombo ambacho kimeundwa pale ili kiwe kina mipambo. Ni chombo ambacho hakina nguvu, ni chombo ambacho hakina uwezo wa kurekebisha mambo, mpaka kiambiwe kwamba rekebisha, haikuambiwa kirekebishi kitu.
Vipo vyombo ambavyo vina nguvu ya kurekebisha mambo ndani ya chama, vipo. Kwa nini unakimbilia kwa wastaafu ambao wameshakafanya kazi yao? Hayo yote wameshayafanya miaka ya nyuma, wamemaliza. Na hili baraza liliundwa kutokana na maombi yao wenyewe kwamba sisi ni wastaafu jamani, sasa sisi mtutumie pale tu mnapotuhitaji, msitushirikishe katika utendaji wa kila siku. Ilikuwa ni maombi ya wazee wenyewe.
Lakini kwa namna moja au nyingine, Mzee Msekwa, mtu anaweza kusema kwamba ikiwa chombo hiki kunacho wewe ambacho ni katibu wake hakina nguvu ambacho watu walitarajia kiwe nacho, na wenyewe nyinyi wastaafu ndio ambao mliomba kwamba muundiwe chombo kama hiki, ni kama kwamba mjitengezea mazingira au chombo cha kwenda kudhibitiwa nyinyi wenyewe. Maana yake mnatakiwa mtoe ushauri, lakini pia ili mtoe ushauri mpaka mshauriwe kutoa ushauri na huyo ambaye wakati mwingine ushauri huo unaweza kumhusu au kumlenga. Unasemaje?
Yaani wewe unatamani wazee wafanye maamuzi, walishafanya ya kutosha.
Watalaumiwa kwamba nyinyi mupo nchi mnaona inakwenda sivyo, chama kinakwenda sivyo, alafu mmeundiwa chombo ambacho kinawadhibiti nyinyi wenyewe, hamwezi kufanya kitu mpaka muombwe mtoe ushauri.
Sasa ndiyo maana ya ushauri. Sasa kumbe ushauri wewe utatoka hapo kwenda kushauri au unakwenda kutoa amri? Wewe unaweza kunyanyuka hapo unakwenda kwa jirani yako eti kumpa ushauri, atakufukuza tu. Huna mamlaka hayo. Umenipata sasa vizuri eh? Huna mamlaka.
Lakini wazee hao si majirani, wazee hao ni sehemu ya mfumo.
Ni wastaafu, wameshamaliza kazi zao, wameshatoka madarakani. Sasa wanastahili kupumzika na kuwaachia walioko madarakani leo watekeleze wajibu wao.
Kwa hivyo hawakuwa na haja ya kupewa jukumu lolote lile. Washamaliza kazi zao, washamaliza wajibu wao. Nini maana kwa chombo hichi basi?
Basi hayo sasa ni hayo ni maoni yako, usinishirikishe kwenye maoni yako. Mimi na ya kwangu, sikiliza ya kwangu.
Asante sana kabisa mzee wangu, Mzee Pius Msekwa, katibu wa Baraza la Ushauri wa Viongozi Wakuu Wastaafu wa CCM nchini Tanzania, kwa kuwa sehemu ya Kinagaubaga hivi. Nakushukuru sana kabisa mzee wangu.
Haya, siku njema.
Haya, asante. Nikushukuru pia mpenzi msikilizaji. Naitwa Mohamed Khelef na kwa heri hadi mara nyingine.
Shukrani sana Mohamed Khelef. Msikilizaji, unaweza ukasikiliza tena makala hii utakapotembelea ukurasa wetu ama tovuti yetu kwa kufungua www.dw.com/Kiswahili. Na wakati huu ninamleta Zainab Aziz anayekuletea makala ya Jukwaa la Manufaa.
Jukwaa la Manufaa.